Tunalipinga, na mpaka leo tunachosema, tunasisitiza msimamo wetu kwamba kura ya mapema tunaipinga kwa sababu kwanza ni batili kwa mujibu wa katiba. Bahati mbaya tu mazingira hayaruhusu jambo hilo ulipeleke mahakamani kwa sababu tunao uzoefu katika masuala kama haya. Tunazo kesi za uchaguzi tulizofungua kwa nyuma zikafutwa katika njia ambayo ni ya ajabu kabisa, kwa amri tu ya rais. Kwa hiyo lakini bado ni kinyume na katiba. Lakini na la pili tunachosema kwamba bado tutaendelea kulipinga, na sasa hivi pengine ni mapema kusema kwamba tutachukua hatua gani, lakini tutachukua kila hatua tunaona kwamba inafaa. Miongoni mwa hatua tulizochukua ni pamoja na kuwafika viongozi takriban wote kuwaelewesha, na sisi tunaamini kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi viongozi wengi pamoja na hao ambao walileta hii kura ya mapema hawaiungi mkono, wanasema ni vyema, lazima ibadilishwe kwa sababu maafa yake ni makubwa. Kile walobakia wanasisitiza, wanasimama na kura ya mapema ni kikundi kidogo sana ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa maslahi yao wao wenyewe. Ndio maana tunasema sisi bado msimamo wetu ni huo, na tunaahidi kwamba tutaendelea kuchukua hatua kuhakikisha kwamba kura ya mapema tunaonesha kuipinga kwetu na tunaonesha madhara yake ya hii kura mapema.
Mwenyekiti, mnaipinga vipi sasa wakati tunafahamu hii ipo kwenye sheria na Baraza la Wawakilishi lishavunjwa na hamukupeleka kesi mahakamani kwa sababu angalau pengine tungetegemea kwamba mahakama kingetamkwa na mahakama kwamba hilo swala la kura ya mapema ni kinyume na katiba. Hamkupeleka kesi mahakamani. Baraza la Wawakilishi limevunjwa, kitu kipo kwenye sheria. Mimi nikijiweka kwenye nafasi ya mwananchi wa kawaida najaribu kujiuliza mnaenda kuzuia vipi, yani kupambana vipi? Kwa sababu hata kwa mfano kategemea kwamba upate sikio zuri kutoka kwa wao waliopo madarakani kusema hiki kitu ni kibaya, si kizuri. Kinaondoka vipi sasa katika mazingira ambapo kesi haiko mahakamani, wala baraza la wawakilishi halipo tena, lilishavunjwa? Mnapambana vipi dhidi ya hicho kitu?
Tumekipinga na ilikuwa ni sehemu ya ajenda ya mazungumzo na upande huo mwingine na viongozi wote, na tukakubaliana na wote kwamba hichi kitu kweli ni lazima kibadilishwe. Ndio kilichopo mezani mpaka leo kwa viongozi hao, kwa sababu hawajaja kutuambia kwa nini wao wameshindwa. Umeshanifahamu? Kwa hivyo tuone hiyo kwamba si kwamba tulinyamaza, mpaka leo kilichopo mezani ni kwamba tumekubaliana pande zote mbili kwamba hichi kitu lazima kiondolewe, isipokuwa utekelezaji wa jambo hili lilikuwa mikononi mwao. Wao wameshindwa kuliondoa hili. Ndio maana nasema kwamba hizi sheria ambazo si za haki zimekuwepo duniani kwenye tawala zote, na ndio imekuwa msingi wa mapambano ama ya kudai uhuru au ya kudai ukandamizaji. Unajua asili ya mapinduzi ya Marekani wengi mnajua kwamba ni Boston Tea Party. Why? Wakilinda, wakipinga sheria ya kodi ya chai. Ndio ilikuwa msingi wa mapinduzi yao siku zote. Msingi wa mapambano umekuwa ni kupinga ama sera, utawala au sheria ambazo si za haki. Kwa hivyo na sisi tunachosema tutaendelea kupambana kwa hizo njia ambazo tunahisi zinafaa, kwa sababu njia ambazo zinafaa tumezitumia na wenzetu hawakutaka kuzisikiliza kwa sababu ziko mikononi mwao, na wao leo ndio kwa kueleza kwa nini jambo hili tulilokubaliana kwa pande zote mbili, kamati ya kusimamia utekelezaji ikaundwa, kwa nini haikutekeleza?
Is it true kwamba ACT mmezikatia mahakama tamaa kiasi hicho kwamba hamuzioni kama ni majukwaa sahihi ya kupigania haki zenu? Huo ni msimamo wa ACT kwamba mmezikatia tamaa mahakama za Zanzibar to the extent kwamba Hamzichukulii tena kama avenue za kupigania mageuzi ya kisiasa na ya kisheria kule?
Niseme kwa kiasi kikubwa nao, kwa sababu mimi naomba niwaambie kwamba tunao katika mahakama zetu majaji ambao ni waadilifu sana, wacha Mungu, wanaopenda kazi yao, wazuri sana. Lakini leo hata wewe ukiwafuata wenyewe watakuambia kwamba wakipelekewa kesi za serikali wanazikimbia, wanazikataa kwa sababu hawana mazingira mazuri ya kufanya kazi zao. Ndio maana na sisi tuna zikatia, wala hatumlaumu jaji mmoja mmoja, tunao jaji wazuri sana. Lakini leo unapopeleka election petition 18, mkaenda mpaka hatua ya kuitwa mahakamani pande zote mbili, mkaambiwa upande wa pili walete majibu ya defense, wakaleta, na hata kama majibu ya defense hilo ambalo linadaiwa alipewa jaji, tena jaji mkuu, maelekezo aondoe hizi kesi, hata hao upande wa defense hawakuirezi kwamba ni hoja, kwamba labda imepitwa na muda.
Hiyo ilikuwa inahusu kesi gani?
Kesi 10 election petition za 2020.
Mwaka gani hiyo ilikuwa?
2020. Yes, baada ya 2020. Lakini hata kwenye huu uandikishaji wa 2020 tulipeleka kesi za watu 1500 kwa ambao hawakuandikishwa, kudai kuandikishwa, na hazikusikilizwa kesi zile mpaka uchaguzi umemalizika, na leo alopaswa azisikilize kesi zile yumo ndani ya tume ya uchaguzi. Kwa hivyo hiyo ndio hali yetu tulionayo. Yani yaliyotokea, Maalim Seif ameondoka baada ya uchaguzi wa 2020. Hilo kwanza, uchaguzi wa 2020 peke yake ulikuwa ni maafa makubwa, kwa sababu ulikusudiwa kwamba hivi vyama visiwepo tena. Ndio maana ya tafsiri ya uchaguzi wa 2020. Kwa hivyo hata vyama vyenyewe au chama chetu kujikusanya tukasimama tena halikuwa jambo rahisi, lazima hilo tukubali ndugu zangu. Lakini na la pili, kuondoka kwa Maalim Seif peke yake yani haukuwa mtihani mdogo kwa chama chetu, lazima tukiri hilo. Kwa hivyo mnapojitafuta mpaka mkasimama, tushukuru kwamba leo tuko hivi tulivyo. Lakini la tatu tukumbuke kwamba kuna mambo ambayo Maalim alikuwa akiyasimamia kwa sababu ya umaalimu wake. Ni Maalim na ile clout aliyokuwa nayo hatuwezi kusema kwamba anaweza kuipata mtu mwingine yote, hilo lazima tukubali vile vile. Lakini ukweli, jambo la nne ni kwamba tumechukua juhudi hizo. Binafsi yangu tena karibuni tu hivi nimekwenda nimeonana na Deputy Secretary General wa Commonwealth, tumezungumza yote haya na kumweleza concerns zetu. Tumezungumza na Minister of Foreign Affairs ya Uingereza, tumezungumza na hizi Chatham House kwa mfano, kuwaeleza kwa sababu ni international organization ambayo na wengine wengi kadhaa. Lakini hata hapa nchini pia tumezungumza mara nyingi, tumekuwa na engagement mpaka karibuni za nchi takriban zote tumezungumza, ili international community ione na tuna share hali ilivyo katika nchi yetu. Kwa hivyo hizi juhudi zimekuwa zikiendelezwa katika misingi ile ile, pengine mazingira tu yamekuwa ni tofauti, lakini engagement yetu imekuwa ni kubwa sana kwa kiasi kikubwa sana, kwa kufuata misingi ile ile ambayo tumekuwa tumeijenga kama chama, na naomba nikuhakikishie kwamba hiyo tunaiendeleza vile vile.